Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida yetu. Hapa tunazungumza michezo siku zote, michezo na burudani utazipata hapa. Mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo. Na leo hii bwana nimekutana na mashabiki. Upande huu ni shabiki wa Yanga, shetani wa Yanga. Saizi hataki kuitwa shetani wa Yanga, anataka kuitwa mume wa Dida. Pembeni yangu yupo shabiki wa CAF ambaye anaweza akazungumza na tajiri Mo Dewji face to face. Nitakuja kumuuliza kwa nini na alete ushahidi kabisa. Kabla sijaanza kuzungumza nao, nikukumbushe tu mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi, unaweza ukapata maji yako mazuri kabisa ya GSM Water, ukanywa ukapata msisimko mzuri kabisa. Murwa wenyewe anakuambia ukinywa maji yako ukaona nahitaji nguvu, we usiwaze, jipatie tu Jiboost. Ni bidhaa bora kabisa kutoka kwa GSM. Ukajiboost kidogo, mambo mengine yakaendelea. Sasa tuzungumze na hawa watu. Kwanza Luge, tuchukue kwanza kiatu hiki. Kiatu kimetoka mbali hivi kinaonekana. Mambo vipi? Kwa nipa biti.
Oh, unajua nini? Juzi nilikuwa natoka Bukoba, nimepanda ndege, nimekuta wazungu wanafurahi sana, wanakunywa maji ya GSM. Watu wanakunywa, watu hawataki hata misosi, watu maji tu.
Ulikuwa kwenye ndege?
Tunakuja huko. Yaani ni maji ya GSM, wana pia GSM ana kibali yale maji.
Hebu zungumza wewe, nikizungumza mimi wataonekana kana nadanganya. Hebu zungumza.
No, nilikuwa natoka Bukoba nakuja Dar. Yaani wazungu wote, watu wote wameweka maji ya GSM, wanafurahi, wanakuambia ni matamu kuliko kila kitu duniani, wana enjoy. Nunueni maji ya GSM, kunywa, furahi, yale yana kibali cha Mungu, ni mazuri, ni matamu kuliko hata sukari grade A.
Ndio.
Yes.
Sasa nikupe mtihani mwingine. Kanywe Jiboost Energy hiyo. Hatari.
Najua tunajibu kila kitu tunakunywa. Sio unaona Watanzania hatufi haraka haraka kwa kuwa tunakunywa Ndio maana afya zetu ni nzuri.
Jiboost. Ni nzuri.
Baadaye tunamalizia na kitu cha GSM na magodoro ya nani? Aise, watu kwa watu Mungu. Tunakuja kimichezo ndugu mwandishi wa habari.
Nimsalimie shabiki wa Simba kwanza. Subiri, una kimuemue sana. Shabiki wa Simba ambaye ni unajiita shabiki wa CAF. Unayezungumza na Mo Dewji face to face. Hebu kwanza tupe ushahidi bwana. Tutakuaminije kwamba unazungumza na Mo Dewji?
Ushahidi uko wazi siku zote. Ni shabiki pekee ambaye naweza nikazungumza na Mohamed Dewji muda wowote na saa yoyote, kwa sababu ni shabiki pekee ambaye Mohamed Dewji ananifahamu kuliko kitu chochote. Ni mimi hapa Rupia almaarufu kama shabiki la CAF.
Ila picha tunaitafuta kwa Mbinde.
Unaitafuta kwa sababu picha ziko nyingi, unaona? Yaani humu hata picha yani za watu wote maarufu unaojua duniani wapo humu, mimi nafahamiana nao. Ukianza na dada yake Mohamed Dewji mwenyewe, kwa hiyo ni picha ambazo zinafahamika. Ni hapa.
Hebu tunaweza tukaipata hapo.
Hii hapa.
Tunaweza tunaipata? Twende na ushahidi. Kwa hiyo unaweza kuzungumza na Mo Dewji.
Mimi naweza nikazungumza na Mohamed Dewji muda wote na saa yoyote. Nikipiga tu simu moja bosi anapokea.
Au mpigie basi.
Yaani ili kukuthibitishia yule huwa simemuona yule. Mimi ndo wa kwanza kumuona nikamwambia yeye amsajili. Na kuthibitishia mimi sina kwambia mimi ndo mwenyewe. Wewe si umeona hii picha wewe hakika hii picha una? Hapo tena bado nakudanganya. Sikudanganya, ndo mimi. Ukisikia Rupia almaarufu kama shabiki la CAF, shabiki pekee ambaye anaweza kuzungumza na bosi muda wote ni mimi.
Ushawahi zungumza na GSM?
Hapana, sina kipaji hicho bado.
Kwa hiyo kashakupiga bao hapa.
Nyota yake hapa ndo maana kuna nani huyu nani kaimba hapa mjini nyota ya kwako nayo. Nani huyu sio anaitwa Shamashauzi sio nani? Ana nyota yake.
Kwa hiyo unadhibitisha kwamba hauna nyota.
No, mimi nyota yangu nafikiri kumkumbatia Dida mpaka leo siogi, taki Dida nitoke mwilini. Na yeye ana nyota, na yeye amfuate Dida kama atampata. Yeye anaongea na Mola, mimi naongea na Dida mashamsham. Tena mimi ndo napata raha. Mfano tuongee tuseme hivi. Watu wote duniani wafe, abaki mimi na Dida. Na watu wote duniani tufe, abaki yeye na Mo Dewji, watafanya nini? Mimi na Dida tutafanya nini?
Nataka kumjibia swali. Unajua ni vigumu sana kuzungumza na bosi wake ambao wanadhamini timu au wanafadhili timu. Umenielewa? Ni kitu kigumu. GSM sio bosi. Ushanielewa?
Ni nani?
GSM sio bosi, ni tajiri tu kama Vunja Bei. Umenielewa? Angekuwa bosi angezungumza naye.
Umeelewa? Na ni bosi pekee ambao kidogo mashabiki wa Yanga hawezi kuzungumza. Alafu pili, rais wao hatoi fursa ya kuzungumza na bosi wao kwa sababu yeye sio, yani ni rais wa kuunga unga, na maana mwenyewe bado yupo hali ya chini. Lakini mtu kama Mangungu anatupa fursa mashabiki wa Simba kuzungumza na bosi wetu, na ndio maana mimi nimekuonesha picha kuzungumza na bosi wao. Huyu hata kama akikaa miaka 100 atazungumza mashamsham, bosi wake hawezi kuonana naye na hawezi kumshauri chochote bosi. Kwa hivyo vitu viwili tofauti, unaweza kuvipata kwao Yanga Afrika na unaweza kuvipata Simba. Na ndio maana mimi mara nyingi natumia jina langu, mimi nawaita watu wa dampo. Watu wa dampo kwa sababu dampo la kwanza, nawakumbusha vijana ambao mnazaliwa sasa hivi tofauti na sisi vijana tuliozaliwa watoto wa 2000, kwamba dampo la kwanza kuliasisi Mwalimu Nyerere katika mji wa Dar es Salaam lilikuwa Jangwani.
Watoto 2000.
Kwa mambo yao ya kidampo dampo, nazungumzaje na bosi sasa na wakati bosi Mwarabu?
Shabiki bwana, shabiki wa CAF, umezungumzia kwamba ulikuwa shabiki wa kwanza kumuona mchezaji Ahoua. Unamuonaje?
Mimi mchezaji Ahoua nilikuwa mchezaji wa kwanza kwa sababu ni mchezaji shabiki wa kwanza, nimekosea kidogo.
Shabiki wa kwanza.
Mshabiki wa kwanza kumuona Jean Charles Ahoua kwa sababu ni mtu ambaye naonyesha mpira bandani, pia nafuatilia mpira. Umenielewa? Miongoni mwa taaluma yangu ni kufuatilia mpira. Umenielewa? Miongoni mwa kipaji changu mimi ni kutambua mpira. Hapa nilipo hata kama ukinipa timu mimi nakufundishia vizuri na naamini wachezaji nakaa vizuri, na siku moja natamani nije kufundisha timu ya taifa.
Kwa hiyo una taaluma ya ukocha?
Na yani nimezaliwa kuwa kocha. Sio kuna taaluma, kuna kuzaliwa kuwa kocha kama Guardiola. Guardiola kazaliwa kuwa kocha, ndo mimi. Umenielewa? Kocha Charles Ahoua nilimuona kwenye timu yake kwenye mechi moja, tukawa nafuatilia nikajua huyu ni mchezaji. Unanielewa? Baadaye scout bahati mzuri akamuona, nikawasiliana naye, tukawasiliana na bosi, ambaye mchezaji anatufaa. Wewe mwenyewe umemuona mechi mbili, umenielewa, ana goli, ana assist 3, ana goli 1. Ni mwanzoni mwanzoni, yani ndio rekodi inaanza kukaa vizuri. Tayari ana tunzo mbili kitu kama hiko kwenye ligi. Ni mchezaji ambaye tutamuugua msimu huu, ni yule Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye mimi nimemuona. Yani wa kwanza kabisa.
Kwa kifupi wewe ni mtu wa maana kabisa, maana una za ndani.
Yaani ni mtu wa maana, yani wewe ukinifuata mimi lazima upate za maana na za ndani kabisa kutoka kwa bosi na kutoka kwenye klabu ya Simba, ambazo zingine zitanipiga chenga kwa sababu siko sana, lakini mimi niko sana na bosi, sababu bosi hawezi kuwa navyo vyote. Vile ambavyo anavyo bosi kwangu mimi utavikuta.
Ila nikimfuata shetani hapa
Huwezi kumkuta nao, utamuuliza maswala ya mashamshamu tu na Dida na klabu yake unaenda kuzoa dampo kwenye takataka.
eti anakuambia kwamba we klabu, yani hauna mchango wote kwenye klabu, yani upo upo tu una mashamshamu, eti anakuambia
Unavyosikia shetani wa Yanga, umetaja neno mwisho nini?
Yanga.
Umenielewa? Nina mchango mkubwa wa kuhamasisha watu waipende da Yanga Afrika. Cha kwanza watu wananionaga ni mina makucha na watu wanasema najichetua, na mpaka wale watu ambao wafuatilii mpira wanavyonifuatilia mimi, huyu yuko wapi Yanga? Si ndio tayari? Mimi sina mabilioni ya kuchanga, lakini mchango wangu ni wa kuhamasisha wa Afrika, wa Tanzania wajue kwamba kuna timu inaitwa Yanga Afrika, timu ya kwanza duniani, alafu timu ya pili Azam, ya tatu Mtibwa, ya mwisho Koro. Subiri kwanza, kabla tujaongea dada, samahani dakika tatu, nataka nitoe dukuduku la timu ya taifa.
Aya, tutafika. Hilo la muhimu sana.
Tutafika.
Nimekuona kwanza umependeza sana na hii ya timu ya taifa. Tuzungumzie kwanza kwamba Simba na Yanga hapa kuzungumzia kidogo kwenye ligi kuu nini. Ameshajibu. Hujasikia alivyojibu?
Hajajibu swali langu, amenielewa? Hawezi.
Muulize tena.
Subiri basi.
Sikiliza kwa makini.
Shabiki pekee ambaye ninaweza kutoa ushauri kwa bosi. Akibana hivi hivi ndio mfano hai nimetoa Jean Charles Ahoua. Nimetoa ushauri mchezaji kasaliliwa. Yeye anaweza kutoa ushauri kwa bosi mchezaji akasauliwa zidi ya kwenda kutoa ushauri kwa mashamshamu. Mbona na
Narudia tena na kuuliza swali, gari liharibike, fundi aje atengeneze, alafu na wengine wasukume. Waliosukuma wamesaidia wajasaidia?
Wamesaidia?
Mimi nasukuma timu. Sasa engineer wanatengeneza gari. Acha utoto. Sisi usitaki kutoka nje ya mada dada. Mimi ni star, so star.
Star.
Nimetokea wapi? Si Yanga. Ina maana kwamba nawashawishi watu ambao hawapendi mipira. Unajua mpira ni kilevi ambacho ni kitakatifu, hatuoni mle. Ina maana kwamba ninavyokuwa mimi nawashawishi watu na watoa kwenye huko uzinzi, kwenye unini, kwenye mapombe, ili watu wapende da Young Africa. Ndio maana sasa hivi da Young Africa Tanzania tuko washabiki milioni 60. Da Young Africa ina washabiki milioni 50. Kwa hiyo ina milioni 10 tu kwa ajili yangu mimi. Mimi ni muhimu na mimi ni muhimu kuliko wewe ambao unakutana na Mo Dewji. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwa kuna neno na neno, sitaki kuongea kwa Mungu.
Mimi ni neno. Wewe unatoa karatasi unaumiza nini nguvu? Sisi tunatumia akili ya kuwashawishi watu ili da Yanga Afrika imekubwa. Ndio maana unavyoona kwenye media nasemaje, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Ina maana kwamba watu wafurahi wacheke, waanze kumfuatilia Aziz Ki ni nani, ndio anaanza kuijua Yanga ni nani, ni nani. Koro umechoka, unaendelea kuongea.
Umesikia? Unajua kuna vitu vingine viko wazi. Umenielewa? Hii leo onekana na shawishi Yanga sio kweli. Umenisikia? Kwa sababu hakuna binadamu ambaye anajiita shetani akawa anashawishi watu.
Kwa nini?
Wewe mwenyewe shetani wa Yanga, na maana ni msukule wa Yanga. Msukule wa Yanga anashawishi kitu, ni kitu cha kukaa ndani. Unajua kuna vitu vingine viko wazi. Umenielewa? Msukule wa Yanga kazi yake kukaa ndani kushawishi. Labda kama anashawishi kwenye matokeo kufunga uwanjani kama wanafanyaga watu wazee wa dampo kutengeneza majini sawa. Kama anatengeneza majini kwa Yanga mimi nakubali. Lakini sio kushawishi watu. Anamshawishi nini mtu wa Yanga tena mwenyewe shetani? Au anashawishi watu wa Yanga hapo, ndio maana watu wa Yanga wanakuwa na miseleko mbalimbali.
Mimi dada nakuuliza swali ujibu.
Shetani lakini umepoa.
Ngoja kidogo.
Umeshapigwa bao nini?
Ngoja nakuuliza swali. Leo ulikuwa na 100,000 ikapotea, kesho ana kiatu ana wachezaji bora ana. Ina maana washabiki wa Simba wote mpaka Mnandi na huyu wameharibika kisaikolojia, inabidi tuwatafutieni madaktari wa kuwatibu akili wa kuziweka sawa. Huyu ndo maana anaongea vitu ambavyo vina point, kwa kuwa ni mwathirika wa akili, wameharibika kisaikolojia mpaka mediali. Sio matusi au nimeongea uongo? Ina maana huyu anaongea vitu viko nje ya point. Unaona? Kwa hiyo washabiki wa Simba wote Tanzania, pasi hawana, kiatu hawana, mchezaji bora hawana, wameharibika kisaikolojia. Maana sasa serikali yetu ya jamhuri iwaambieni matrafiki kwanza sasa hivi wakimuona shabiki wa Simba anaendesha daradara, pikipiki, ndege, wawanyang'anye funguo, watatulia watu. Alafu washabiki, mtu yote akitaka kupanda daradara akikuta amepanga mabango ya Simba usipande, watawaua, wameharibika kisaikolojia. Anaongea ongea utumbo kwamba Yanga na nini? Yanga ni kubwa, unavyojua yeye, unavyomuona engineer, unaona pale kuna Mzize mtoto mrefu, kuna Aziz Ki, kuna Aucho, kuna Pacome. We dada wewe, yani Yanga inachukua ubingwa miaka 30 ijayo. Wewe hapo nakukalisha eda mpaka yani mpaka unazeeka.
Yanga wanachukua ubingwa.
Sasa umesikia? Ubingwa mara 30.
Mara 30 wamesha ehe.
Yaani mara 30 ijayo unachukua mara 30, maana niendelee.
Vipi sasa?
Umesikia? Unajua vitu vingine viko wazi. Umenielewa? Hapa tunakuja sasa tofauti ya mabosi wa mpira. Kwa mfano kamtaja engineer, tutofautisha engineer Mangungu, nani JSM na Mohamed Dewji. Tutajua wepi mabosi wa mpira. Mohamed Dewji ndani ya misimu mitatu amejisegeza tu kuwapisha wao baada ya maombi. Bwana tunaomba kaa pembeni.
Kwamba waliomba.
Subiri sasa taratibu nakupa madini hayo una hayo. Umeelewa? Wameomba bwana tunaomba ukae pembeni, wapishe na wao kidogo walegeze bakuli. Mimi nataka nikuulize swali kabla sijaendelea. Muulize huyo. Kati ya Yanga ya JSM na Yanga ya bakuli, ipi Yanga maskini? Kwa sababu Yanga ya JSM inaongoza kuwa na madeni kuliko Yanga ya bakuli. Muulize Yanga maskini ipi. Akisha kujibu hilo swali mimi nilete mic.
Ameshasikia. Umesikia swali?
Nimerudia tena. Yani inabidi watu wa Simba watafutweni madaktari. Hivi iwe dada, unaona kabisa nyumba inang'aa, ni nzuri, inaenda mbele. Wewe unakuja kutupigia picha vitu vya nyuma, umeharibika kisaikolojia. Unatafuta sababu ya kufutiwa kesi mahakamani ili usamehewe. Angalia kwa sasa, nimemweka Eda miaka hizi mitatu yuko Heda. Yanga ya bakuli tushakafuta. Sisi tunaangalia sasa hivi yanayokuja. Masuala ya nyuma geuka, tuachane nayo. Sasa hivi wao ni robo. Ndio maana nakwambia watibiwe nini? Akili. Sasa hivi Yanga sasa hivi unavyomwangalia JSM, JSM ana madeni gani? Ana deni. Na dunia tukiangalia serikali yenyewe ina madeni. Serikali ya Marekani ina deni na tajiri yoyote duniani ana madeni na maskini ndo anaga deni. Kwa hiyo timu ya Simba ni maskini. Na ukija kumwangalia Mo Dewji ana hela za ulisi. Hela sio zake hizo. Na maana babake akisema basi wakigawanya hela yake ni milioni 10. Kwa hiyo ndo maana Mo Dewji ajimalize. Ngoja dada, tukimwangalia Aziz Ki kasajiliwa bilioni 30. Tukiangalia ni Chama kasajiliwa si bilioni ngapi? Na maana kwamba JSM anatoa hela, lakini mwa akitaka kujimaliza baba anamwambia usivuke mipaka, hela sio zako. Ina maana watu wajue, washabiki wa Simba, kwamba Mo Dewji pesa zake ni za ulisi, ana uwezo wa kujimaliza. JSM ni za kwake. JSM ana dola bilioni 30, ukizichange sasa na trilioni 30. Mo hela zake kabisa ana dola ngapi? 300,000, ni sawa sana milioni 700. Lakini akiunganisha na za baba yake ndo zinaonekana ana bilioni 30. Mo hela sio zake, yeye anafuga ndevu na kumtambulisha dada siku ya Simba Day. Hakuna kitu Simba mmechoka makoro.
Mmechoka bwana.
Mimi nataka nimjibu kwa sababu swali langu bado halijajibiwa.
Umenielewa? Lakini najua namna gani hamna hata kiumbe mmoja wa Yanga anaweza kujibu hili swali. Yaani hajazaliwa, labda aje kuzaliwa miaka 1900 na 400 huko. Sio leo hii. Umenisikia? Mimi ninachosema kwamba yes, anasema timu yake ni mzuri, tutajua msimu huu kwa sababu tayari asubuhi tu washaanza kupiga kelele. Pointi 6, goli 7, man the match 2, kocha bora, mchezaji bora. Yaani asubuhi kabla hatujafika jioni na washaanza kuvurumua vurumua mambo. Oh, sijui Abdalla tunamtaka, Saidi Swedi tunamtaka, sijui Juma tunamtaka.
Washaanza kuwataka wachezaji wenu.
Kwani Kagoma mchezaji wa nani anaenda kumlilia wao? Si mchezaji wa Simba. Sasa sisi tunawaambia hivi, tunawapa Kagoma, tutawaja kuwapa Mohamed Dewji, sio Mohamed Dewji, tutawapa na Ahmed Ally akawasaidia kuwasemea kwenye klabu yao. Lakini pia nataka nimwambie shetani kwamba msimu huu mtakuwa mjipange kisaikolojia, mtakuwa mna mama Kilungule, Mbande, Chalinze, kwa mama Kibonge, Kilanjelanje, mtajua nyinyi mnakaa wapi kwa sababu siku hizi hamueleweki mko sehemu gani. Lakini pia nataka nimwambie kwamba bosi yoyote ukisikia anadaiwa madeni madogo madogo ya 200 200, huyo sio bosi muuza kashata. Utosikia hata siku moja Mohamed Dewji anadaiwa swala la mchezaji kwa sababu anafahamu haki ya binadamu kwenye kufanya kazi. Unapofanya kazi unatafuta riziki. Kwa Mohamed Dewji anafahamu riziki za wachezaji kwamba ni kutafuta uwanjani na kupata pesa. Kutokana na matajiri wao matapeli, na sio matajiri wa kuungaunga. Hata mimi kwa uwezo mimi naamini tunalingana lingana na JSM. Tumetofautiana rangi, Mwarabu mimi mtu mweusi, umenielewa? Ndio maana unakuta wachezaji wao wanadai kila mchezaji, tena ndio sikufichi. Siku mbili si nyingi, kuna kitu kutakuja kuibua, kuna mchezaji anadai. Kesi ziko ngapi? Sio ziko 400.
Mchezaji gani huyo?
Tulia dada kwanza.
Sasa utupe za ndani.
Subiri sasa ndo nakupa sasa. Kuna mchezaji anadai, kuna kesi 400. Umenielewa? Kuanzia msimu ujao FIFA wameambia hakuna kusajili mpaka miaka 3 ipite. Sasa huyo anachopiga piga kelele tumwambie atulie. Dawa inamuingia. Na kuna mchezaji bwana kumbe amebaki hapa, umemuomba huyo Aziz Ki aliyomtaja. Umemuomba kwa sadaka ya yatima. Bwana tunakuomba 1 2 3 tusaidie msimu huu. Kwa maana yeye ameombwa kubaki. Sio tetesi ambazo unahitaji.
Sawa. Nimekuelewa. Kikosi cha Yanga bwana kina wachezaji wazuri sana na ni kikosi bora. Una akili?
Kwamba kikosi cha Yanga sio wachezaji wazuri, sema wana wazee wazuri wapo kikosi wenyewe, wapo vizuri.
Wazee.
Wazee wazuri. Ukisema kikosi bora unakosea kaka. Dada, kikosi bora cha mwezi kimefahamika Simba Sports. Msimu si umeanza. Kikosi bora cha mwaka 90, kuna wachezaji wapi wamesajili? Na kikosi bora, ngoja, na kikosi bora kinatoka kwenye ligi yenyewe, anatoa takwimu mzima, sio kikosi bora anatoa mtu peke yake. Umenielewa? Kikosi bora cha mwezi huu wa 9 ambao ligi imeanza inafahamika Simba Sports, ambaye ana magoli mengi, ana pointi nyingi, ana tunzo nyingi. Yaani wewe mwenyewe unaona kabisa wengi, yani wengi wengi, yani unaona kabisa unaenjoy. Shetani mwenyewe yuko pembeni lakini ana enjoy yule.
Dada, wewe kuna ndugu yako au wewe mwenyewe ushawahi kufanya kazi ya ndani ya kumlea mtoto? Au ushawahi kusikia mtu anafanya kazi ya kumlea mtoto?
Hapana, mimi sijafanya. Nimesikia.
Sasa mtu anayemlea mtoto, mama yake akienda kazini, mtoto akalia anamtaka mama, lazima achukue nyonya au kipuliza afanye katoto mama kanaanza kufanyeje? Sasa huyu anakaa kwenye vyombo vya habari na kuwabembeleza watu wa Simba, kuwadanganya danganya ili wajue kwamba Simba anavyoongea. Sasa mimi na uongo anavyoongea na anawapa moyo. Ni sawa sana meli ya Titanic. Sitaki kuongea mengi. Huyu anawadanganya danganya danganya. Naulizeni tena. Sasa nataka niweke wazi. Naweka wazi. Mimi siwezi kujua Mo ana shilingi ngapi. Mo kweli hela nayo na JSM hela nayo. Si ngoja basi, ngoja mimi naweka sawa.
Akakubali, akakubali.
Ngoja. Mo hela nayo. Tunaona bidhaa zake, ana hela na JSM tunaona bidhaa. Lakini kuhesabu mimi sijui ni nani. Mimi nasema wote ni magwiji. Ila Simba sisi tunamjua kitu hiki. Hicho kitu wana.
Kimoja.
Sisi tunamzidi viongozi wenye akili za mipira, hiyo ndo hawana. Tukiangalia Mangunge, uongozi wa Simba hawana akili. Wale waliowachomeka ni maskini. Sisi tuna injinia. Injinia yeye ni mnafiki wa mipira. Injinia akapigwa muhuri na Mungu, nenda kaongeze mipira.
Akasemaje?
Mnafiki wa mipira. Hajasema anaye kiongozi anayejua mpira, akasema
Sasa ngoja ajibu yeye.
Tafasiri maana mnafiki.
Mnafiki wa mpira.
Yaani ni mnafiki anaozima timu feki, analeta timu original. Yaani yeye akimuona Simba kuna mchezaji mzuri, yani anafanya unafiki mpaka anamchukua, alimuona Chama, huyu ni mchezaji, kapiga unafiki, kaleta mpaka kamweka wapi? Da Yanga Africa. Na maana sisi tunachowazidi ni uongozi wenye akili. Wao uongozi wao una njaa, hawana uongozi wenye akili, ila hela nayo. Ndio maana Mo anakaa anachungulia hapa, nikitia hela itarudi. Kipindi cha nyuma Mo anachukua hela na wapa, wanaanza kumdanganya. Saido bado. Anacheka Mose. Huyu bado kanusi nani wao tukienda weka kanuti. Lakini Mo kaka kaona uongo.
Kwa hiyo ina maana kwamba Simba kinachowasumbua hawana viongozi wenye akili. Ndio maana kila siku nawaambia akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro wote. Ndio hii moja, ukiweka ya pili na ya tatu mpaka ya tisa, si mpaka nani mkoa mzima sasa.
Sawa, mchezaji gani ambaye kwa klabu ya Simba unasema huyu mchezaji bonge moja la mchezaji?
Kidogo huyu Awesu kidogo anawafurahisha kwa chenga. Lakini Awesu anaweza akapiga chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye uwanja anampa adui ubongo na wahi kumchoka. Hilo ndio tatizo, anawahi kuchoka ubongo.
Ila unamkubali.
Namkubali kwa kuwa siwezi kuongea uongo, Awesu ni mchezaji mzuri, ila na akipiga chenga ya kwanza, ya pili, akitaka kupiga tatu ubongo unachoka, anampigia pasi adui. Hiyo mwingine naona kidogo Kagere.
Mwingine? Kagere yupo Simba.
Yaani mara tangu Simba sajili na
Nazungumzia msimu huu.
huu msimu basi ni Awesu sio sana kidogo.
Kidogo.
Kidogo. Lakini waliobaki wote.
Kwako wewe shabiki, ni mchezaji gani wa Yanga ambao unasema yule ni bonge moja la mchezaji?
Dada, kidogo umenitoa nje ya mada, kuna jambo ngoja nilitangulize. Mimi nakubali shabiki wa kwanza duniani msema ukweli kuliko mashabiki wote wa Yanga Afrika, shetani wa Yanga, na ana akili sana, naomba nimpigie makofi kidogo.
Makofi ya nini tena?
Kwa sababu anafahamu engineer ni mnafiki na wala sio kiongozi.
Kashafafanua kwamba ni mnafiki wa mpira.
Ngoja basi, subiri. Mwenyezi Mungu anakataa wanafiki, hataki wanafiki, na shetani kafahamu engineer ni mnafiki. Ndio maana mimi nimempigia pongezi. Lakini pia kwamba ukiniuliza mimi mchezaji wa Yanga nani anajua mpira, mimi bado sijamuona. Kwa sababu gani? Siwezi kufananisha quality ile ya Yanga, sioni, kwa sababu hata mchezaji ambaye anapata namba Simba ujue. Unajua hivi vitu viweke wazi. Hakuna hata subiri basi.
Hayupo mchezaji.
Mfumo wa Simba sasa hizi zaidi ya mifumo minne Simba ambao anacheza. Mfumo wa kwanza kocha wetu anatumia mfumo wa Ancelotti. Unamfahamu huyu kocha bora duniani. Anatumia mfumo wa Guardiola, anatumia mfumo wa Klopp na anatumia mfumo wa Mourinho. Nafikiri watu wananielewa nikisema hivi. Ukitumia mfumo wa Mourinho no kuruhusu goli. Ukitumia mfumo wa Guardiola tunacheza mpaka asubuhi. Ukitumia mfumo wa Klopp mwendo wa kushambulia tukutane golini muda wote. Ukitumia mfumo wa Ancelotti wewe ni mwendo wa makombe tu. Umenielewa? Hivi vitu vimetakiwa mimi nieleweke. Kwa hiyo hakuna mchezaji wao ambaye anaweza kupata namba kwa kwetu sisi kutokana na mfumo wa kocha wa msimu huu. Kwa hiyo tuna kocha bora na ndio maana mimi naambia wao mchezaji ambaye anajua kupata namba hamna. Lakini wao kuna wachezaji wetu sio wanacheza first 11 kwao. Kwa sababu hata Chazi Ahoua anaanza first 11, yeye Chazi Ahoua ana assist tatu kuliko Chama.
Kina nani?
Unanielewa? Mavambo anaanza. Kwanza unajua Simba imemleta Fernandes wa kwanza ambaye hajapatikana Afrika mzima. Yaani Afrika hajawahi kupatikana kwa sababu hakunaga Fernandes ambaye hajui mpira. Sisi tumempata msimu huu tunaye. Ukiona huko Lasa zinaning'inia ujue mtu huko watu wanacheka na mashabiki tunafurahi kule. Ushapigwa chenga hata 400 kwa wakati mmoja, anaweza kukuzunguka hapa hapa tu akana anazunguka anaangalia mpira uko wapi, kumbe unataka kupiga tobo ushaondoka. Kwa hiyo bwana shetani atulie. Hii ndio Simba ambayo inajengwa msimu huu, na bosi tangia ameanza kuwekeza pesa zake kwenye timu yetu ya Simba Sports Club, Mohamed Dewji hajawahi kukosa furaha kwenye msimu huo, na ndio maana anamwambia aliombwa bwana nenda kapumzike, na ndio maana alikuwa anakaa Dubai. Sasa hivi unajua karudi Tanzania. Nakupa siri, bosi anakaa Tanzania.
Za ndani.
Za ndani bosi anakaa Tanzania, lakini misimu mitatu nyuma alikuwa anakaa Dubai kwa sababu aliwapisha kwa furaha, kwa sababu yake hapa akiona timu na anaanza kwenda kumchukua Messi akaja naye hapa. Anaenda kumchukua Diego Maradona amestaafu, lakini akaenda kumfufua ndio ucheze hapa. Umenielewa?
Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Yanga ambaye anaanza Simba, ila wa Simba wapo ambao wanaanza kwanza.
Hawezi wanaenda kuanga Yanga. Umesikia? Mimi nataka nikwambie mfano haya. Hivi wewe unavyokuja kuangalia kwa haraka haraka. Kwa haraka haraka yule Dini Barua si bosi wao kamtaka. Engineer hajawahi kusikia anataja Dini Barua.
Sijui hizo, nipe.
Ndo nakwambia sasa Mangungu ashakuntaja Aziz Ki. Hawezi kuweza kumtaja kwa sababu huku ndo kuna wachezaji wazuri. Alafu nataka niwaambie tena jingine. Simba ni chuo cha mpira Tanzania. Na neno hili alisema Bernard Morrison kutoka Ghana, anatakiwa na msimu mmoja tu hapa. Umenielewa? Wote anajua kwamba bwana Simba chuo cha
Namuuliza swali hapa ampelekee Mike. Simba ni chuo cha mpira. Dada, naomba nitajie duniani ni timu gani iliyopigwa 5 na mpinzani? Mpe Mike.
Taja wewe.
Ni chuo.
Kwa hapa Tanzania si ndio hivyo au duniani?
Mimi nimesema duniani.
Duniani.
duniani kwa msimu gani? Kuna Oloya alikula
Msimu uliopita.
Msimu wa gani wewe? Tuchukulie miaka 5 iliyopita.
Oloya amekula goli 7 imeisha hiyo. Ngoja kwanza, Oloya kala goli 7 tu sikaja dunia. Ngoja basi Manchester United kala goli 7.
Nimesemaje?
Kafungwa goli 7 na River. Dunia gani anayetaka yeye?
Narudia tena. Tanzania ni timu gani ambayo inajiona kubwa mpinzani imempiga goli 5?
Msimu gani sasa?
Yaani tuchukulie miaka 3 iliyopita mpaka sasa hivi.
Jibu.
Yaani kwamba msimu uliopita timu gani, ni Tanzania au nje ya Tanzania? Nataka ueleze mimi.
Tanzania, tumesema Tanzania Iliyopigwa 5.
Tanzania. Aliyefungwa 5 amefungwa na Mungo. Sio na Mungu, amefungwa KMC goli 5.
Twende.
Umenisikia? Si tayari moja, nataka timu ngapi?
Tuendelee.
Ndo basi.
Yaani amefungwa na nani? Wewe ndio umalizie swali.
Dada, Simba ni chuo cha kufundisha mpira, masi ni bora. Sasa kama Simba Imepigwa 5. Asiwadanganye watu, asiwapotoshe. Hakuna chuo au ni maneno ya kuwafurahisha washabiki wa Simba. Simba imepigwa 5, hakuna mchezaji wala hamna timu. Unavyo dada, ngoja. Wewe kwanza watu wenye macho yao mawili matatu watazame kwanza kikosi cha Yanga. Unavyomuona Mzize, mtoto anadondoka, anarudi anakuja anakimbia. Ukimwangalia Yao Kouassi dada. Ukija ukamwangalia Pacome, alafu ukija ukaangalia kule Digi, huyu hapa Digi, huyu hapa Digi, Diala. Utakuja kuniambia mimi natamba. Huyu nimemweka ida miaka 3. Unataka kuambia nini Watanzania wana Simba? Wana Simba watakuona una akili, wanatudanganya wakati sisi tunaona kwa macho. Dada ngoja. Tungoja kwanza. La mwisho alijibu haya. Kila mtu aliona Kafu alivyokuwa anagawa tuzo za mchezaji bora. Haya. Ni mchezaji gani wa Simba aliyopewa kiatu bora? Ni wa kike, ni wa kiume?
Nataka ni
Kwa kifupi sana tumalizie, maana kunakoelekea mnaweza mkagombana hapa mkapiga piga.
Kugombana hapa hamna. Umesikia? Kugombana hapa hamna. Umenisikia? Mimi nataka nijibu maswali yake yote mawili ambayo umeniuliza.
Kwa kifupi.
Umenisikia kwa kifupi kwamba tukisema timu tano, goli 5 zilizofungwa ni nani, kwamba kweli tunakiri tumefungwa goli 5 na Yanga, lakini haitupotezei hadhi ya kuwa chuo cha mpira. Mwanajeshi hata kama akipigwa ngumi atabaki kuwa mwanajeshi. Kocha akifungwa atabaki kuwa kocha, hawezi kupoteza hadhi yake ya ukocha. Umenielewa? Lakini pia kuhusu tuzo, Papi Sako kaja na tuzo ya kafu hapa, anataka tuzo ya aina gani sasa? Shabalala kaenda kwenye kikosi bora, tuzo anataka tuzo gani? Guardiola mnene kachukua tuzo, kocha wao gani kachukua tuzo? Anataka tuzo ya aina gani? Anataka tuzo gani tumuulize. Ndio maana namwambia hivi, Simba ni chuo cha mpira, kitabaki kuwa cha chuo cha mpira. Ndio maana hata maskani yao iko mjini, ili watu wote anatoka shamba anakimbilia mjini, hamna mtu anayetoka shamba anakimbilia polini.
Sawa. Hii ligi bwana nitaitafutia siku nyingine sasa.
Lakini ngoja kwanza nitume salamu kwanza kwa Baraka Mpenja. Unajua Baraka Mpenja ni ndugu yangu sana, japokuwa namsikia sikia sijawahi kuonana naye, kwamba nampongeza kwa kugundua kwamba nano Musa Kamara kumuita Spider Kamara, yani kwamba anafahamu kazi ya Spider ni nini kwenye lango. Kwa nampongeza sana kuhusu hili, pia nampongeza katika idara yake ya utangazaji. Anatangaza vizuri na hususan ananifurahisha pale anapotoa majina yale ya udambu udambu. Sisi tuna enjoy sana tukiwa mabandani kwetu na tukiwa tunaonyesha mpira.
Jina gani ambalo unalikumbuka alilitaja na wewe ukafurahi? Liwe la Simba au hata Yanga pia.
Nataja jina la Simba Spider.
Alitaje tu.
Spider Kamara. Yaani ile jina lililotaja Spider Kamara sikio nilikaa kwamba yani niliagiza soda kwanza kwa marafiki zangu muda huo. Baada ya kutaja neno Spider Kamara tukajua tayari golikipa huyu ni golikipa wa Mapinduzi na ni golikipa bora mwisho wa msimu. Nikaagiza soda kwanza, nikamwambia wanangu, huyu Baraka Mpenja ana kitu na anakiona mapema. Leteni soda kwanza tunywe. Tukanywa soda tukaenjoy.
Sawa. Tumalize kabisa. SMS yako ya mwisho kabla hujafika hapa ilikuwa ni inasemaje na nani alikutumia?
SMS ya mwisho kabla sijafika hapa alinitumia bosi akanambia tuna mpango wa kujenga uwanja Bunju. Ipo siku nitawaita waandishi wa habari kwa niaba ya kukagua, kwa sababu wamesikia malalamiko yetu ya muda mrefu. Na mimi kupitia Mpenja TV natuma tena salamu. Bosi, kabla sijakupigia simu au kabla hujasikia hii kutoka kupitia Mpenja TV, tunaomba, tumekaa zaidi ya miaka 80, tuseme mimi nakadiria miaka 86 na kuendelea, hatuna uwanja ambao unaweza kuingia mashabiki hata 2000. Tumekuwa tukipata tabu katika maeneo mbalimbali ili kutafuta viwanja. Ombi langu, tutafutie uwanja hata kama wakawa wanaingia mashabiki 20,000, utakuwa unatusaidia kwenye mechi zetu ndogo ndogo kwa ajili ya kucheza. Na pia muandalie Baraka Mpenja kiti maalum cha kutangaza katika huo uwanja, wala asiungue jua wala asibabuke. Tunataka aishi miaka 100.
Sawa.
Kama vipi miaka ya shetani, apewe Baraka Mpenja endelee kuishi.
Sawa. Mwisho kabisa. SMS yako ya mwisho kuingia kwenye simu yako kabla hujafika hapa ilikuwa inasemaje na imetoka kwa nani?
Mimi naona tu limerushiwa tu na mtandao. Unasema umepokea sijui shilingi 100 sijui shilingi ngapi? Sitaki hata Sio umesema message ya mwisho.
Shilingi 100? Message ya mwisho kabla hujaingia. Shilingi 100 umepokea?
Yaani imesema sio yani salio lako limeisha la jana. Wewe umesema message ya mwisho.
Message ya mwisho.
Ndio ya mwisho. Na mimi pia Baraka namkubali katika watangazaji wa dunia ambao wana kibali cha Mungu wanaotangaza yani ile radi ikifanya yani goli likifungwa. Ni Baraka Mpenja peke yake duniani na hata tokea. Tumuombee Baraka ishi miaka 100 azidi kutufurahisha watu na genge zima. Ila pia bibi wangu Dida Mashamsham, kokote ulipo na kupenda Dida mzuri kuliko wanawake wote duniani. Mimi ndo mumeo baba Labi ati mume wa Dida halali.
Sawa, imeisha hiyo.
Imeisha.
Msalimie sana ndugu yangu.
Na Dida Mashamshamu Dida.
Ukienda kwake msalimie sana. Bwana ni mashabiki wa Yanga huku Simba kulikuwa na bato. Sasa ukitaka kuniambia kwamba nitaje mshindi, Itaniwia ugumu, naweza nikasema we mshindi au shetani mshindi.
Sema nimeshinda, sema nimeshinda.
Watazamaji watasema nani ni mshindi. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Sports Lady Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo.